Tunazotoa sije ukawaza, sisi ni kama Red Cross, tunatoa huduma kwanza. Huduma zote hizi tunazo.
Ukitaka turubai zipo, ukitaka viti vipo, ukitaka stage ipo, ukitaka ulingo upo, ukitaka ma MC wapo, ukitaka kusheviwa ukitaka fungashio vipo, ukitaka music ukitaka meza ukitaka mapambo
Saluni ipo, upo, zipo, yapo.
Asante sana, asante sana kwa heshima na mkurugenzi wa kampuni ya Five Brothers, ikiwa wewe ndio mmoja kati ya watu ambao wameweza kutambua na kuthamini na kusaka pia vipaji vya masumbwi mkoani Tanga akishirikiana na wenzake pia. Kwa ningependa kumkabidhi mic aongee mawili matatu. Baada ya hapa tutafuata tukio la ugawaji edo.
Michezo, michezo. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha hapa, lakini kwa kuweza kumaliza shughuli yetu hii leo salama. Safari hii ilianza tarehe 15 mwezi wa 12, Five Brothers Entertainment ilianza kusaka vipaji mtaa kwa mtaa. Lakini pili, niwashukuru viongozi wangu, nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini vile vile nimshukuru mstahiki meya wa jiji la Tanga, lakini vile vile nimshukuru sana afisa michezo wa mkoa wa Tanga kwa kuweza kuja kutuunga mkono. Lakini vile vile niwashukuru sana kamati yangu, ile kamati tendaji ambayo tuliweza kufanikisha swala hili mwanzo mpaka mwisho. Safari hii haikuwa ndogo wala haikuwa rahisi sana, kwa sababu lengo, nia na madhumuni ni kuibua vipaji ambavyo tunavyo katika jiji letu la Tanga. Tumezunguka katika kata sita katika kuibua vipaji hivi, lakini leo hii tunakuja kuhitimisha kwa ajili ya kupata machampion ambao tunao usiku wa leo. Kazi ilikuwa hapa sasa hivi ni kuwatunuku wale wote machampion ambao wameweza kufanya fainali hii. Walioshinda ni washindi, lakini walioshindwa pia ni washindi. Kwa pamoja wote tutaweza kuwapa medali walioshinda na walioshindwa. Lakini baada ya maneno haya machache, ningependa kutoa nafasi kwa viongozi wangu hawa ili waweze kutoa neno hata kidogo, na baadaye tumalizie. Karibu mtaji.
Tanga mambo vipi? Mimi nianze kwa kuwapongeza ndugu zangu wa Five Brothers kwa zoezi kubwa la uibuaji vipaji ambao wameufanya siku ya leo kutoka kuanzia tarehe 15 mpaka siku ya leo ambao ndio tunakwenda kuhitimisha na fainali yetu. Lakini pamoja na hizo pongezi, ninaomba kuwapa jukumu jingine. Ni vyema vipaji hivi ambavyo tumeviibua leo tukaendelea kuvilinda na kuhakikisha wanafikia malengo yao. Tunaweza tukawa tumeibua vipaji alafu tukaishia hapa hapa, tutakuwa bado hatujawatendea haki. Ni vyema tukatengeneza klabu, tukawajua hao vijana na tukaendelea kuwafanyisha mazoezi na kuwatrain ili mwisho wa siku wao ndio wawe wakina Mwakinyo wa kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo nikuombe kakaangu uone namna gani unaweza ukalifanya hilo. Lakini jambo la pili na la mwisho ni waase vijana wote ambao leo hii tumekuja kuwashuhudia hapa. Michezo yoyote inahitaji mambo makubwa mawili au matatu. Moja ni jitihada, lakini la pili nidhamu, la tatu kufata maelekezo kwa yale tunayofundishwa. Tukienda na haya mambo matatu, mafanikio yatatukuta. Lakini tusipoenda na haya mambo matatu, kwa kweli vipaji vyetu vitaendelea kubaki mitaani. Kwa hiyo niwaombe wote mjitahidi kuzingatia hayo mambo makubwa matatu. Mwisho niwatakie kila la heri wale walioshinda na wale ambao hawajafanikiwa kushinda leo. Mchezo wa ngumi ni mambo ya tekniki. Unaweza ukapigana vizuri mtu akakuwin mara moja. Jioneni kama mmeshinda, kesho nyinyi ndio ambao mtashinda kwa KO. Basi baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Niwatakie jioni njema.
Nishukuru, lakini pia tuko naye mstahiki meya wa jiji la Tanga, naye Apate wasaa wa kusema lolote na kuwahusia familia ya ngumi. Karibu sana.
Tanga safi, Five Brothers safi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa Five Brothers, bila kumsahau afisa michezo wetu wa mkoa, lakini pia bila kumsahau mwenyekiti wa baraza letu la ngumi la mkoa na wadau wengine wote mliokoko hapa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Kwanza nafarijika sana kumwona mkuu wangu wa wilaya yuko hapa. Nafarijika kwa sababu nyingi. Kwa sababu ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya hii. Kwa hiyo tunapomuona mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama yuko hapa, na ukimwona yeye yuko hapa, basi ujue kuna watu wako pia hapa, na kama wako hapa basi ujue tuko salama sana. Lakini nafurahi kuwepo na mkuu wa wilaya kwa sababu ni mkuu wa wilaya wa level kama mnavyoziona na shughuli kama hizi mnazoziona, ni kwamba hata siku moja mkimpa ringi pia anaweza akaamua kupiga. Na mshukuru mkuu wa wilaya amezungumza vitu muhimu kuhusu swala la Five Brothers kwamba ameibua vipaji waviendeleze. Five Brothers wana nia hiyo, lakini mimi naona Mheshimiwa mkuu wa wilaya, jukumu sasa la kuviendeleza vipaji hivi viko kwetu sisi serikali, ambayo ni wajibu wetu mkubwa. Hawa wame supplement to effort ya serikali. Kwa hiyo ili kuwasaidia Five Brothers, nadhani kwa level yako na yangu tukishirikiana na viongozi wengine, mbunge wetu, nadhani sasa tuwatafutie mapromoters ya watu, lakini pia tuwatafutie sponsors ili vitu hivi viwe vizuri, kwa sababu kama ligi hii ya mwisho, ibuti iliyopigwa ya mwisho, unaona vijana kabisa wako very technical, hawakuingia na hasira, hawakuingia na pressure. Lengo lao ni kuonyesha ufundi, kustarehesha, lakini ngumu za akili. Lakini mkuu wa wilaya amezungumza kitu kimoja, akasema ni mambo ya kiufundi, kwa sababu kuna ngoma fulani hivi alishatabiri mtu wake anashinda, lakini mwisho wake yule mtu wake alijikuta amesarenda. Kwa hiyo akaona mambo ya kiufundi kumbe yapo hapo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi tukushukuru sana, lakini tunashukuru sana Five Brothers, hususan mkurugenzi wa Five Brothers na timu yake yote. Hatuna sisi cha kuwalipa, ila tunawashukuru na watu wa Tanga wanawashukuru, serikali yote ya Tanga inawashukuru sana kwa sababu mnaweka vijana pamoja, mnaibua vipaji, lakini mnahakikisha kwamba mazingira ya Tanga yanakuwa tulivu na kuifanya Tanga iwe mahali pazuri, mahali pa amani, mahali pa maendeleo ya kimichezo. Nikushukuru sana na niwatakieni kila laheri. Tuko pamoja sisi kama viongozi wa serikali tutaendelea kushirikiana na nyinyi na kuwapa sapoti ambayo iko ndani ya uwezo wetu. Asanteni sana.
Shukrani sana. Zoezi linalofuata sasa hivi ni utoaji wa tuzo ambazo hawa vijana wetu wameweza kushinda. Lakini waheshimiwa viongozi wangu, naomba nitoe nafasi hii pia katika kutoa taarifa ya kwamba baada ya kuonekana mchakato huu unazunguka katika mitaa, Chama cha Ngumi Taifa BFT baada ya kuona kwamba hamasa kubwa ipo, wameamua kuleta mashindano ya ngumi za ridhaa Tanga kitaifa. Mabondia wa Tanzania nzima watakuja Tanga kwa ajili ya kupigana Tanga. Tutapata fursa mabondia wale watakapokuja hapa, uchumi wetu wa Tanga utakuwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini vile vile mabondia wetu hawa ambayo hii timu itaweza kupata challenge zaidi, na tipo tutakapoweza kuikuza pale ambapo kama umetoa maelekezo yako. Lakini tarehe hiyo 28 ambapo mwezi wa pili mashindano hayo ndo yanaanza mpaka tarehe 4 yatakuwa hapa Tanga takriban siku 7. Kwa hiyo tutapokea mabondia Tanzania nzima watakuja hapa kwa ajili ya kuja kupigana au kuonyesha burudani ya ngumi. Baada ya kusema hayo sasa, naomba wale waliotayarishwa kutoa zawadi, lakini pia na yale majina ambayo wale ambao ni winners na first runner up, ili waweze kuja kwa pamoja mara moja tuweze kumaliza zoezi.